Katika kijiji cha Kiambaa, kaunti ya Kiambu, baada ya wakazi wa kijiji hicho kuamka na kupata mti wa mugumo umeanguka na kufunga barabara ya Kanunga na kuelekea Banana Kando na kuvunja kuta za nyumba na pia kuharibu nyaya za umeme. Wazee wa jamii hiyo wamewarai wanakijiji kutotumia kuni kutoka mti huo, wakisema kulingana na mila, yeyote ambaye hajafikisha umri wa miaka 70 atapatwa na laana iwapo atakiuka itikadi hizo.
Wajihadhari. Huu ni Mugumo, ni kanisa ya Mungu ya Mkikuyu, hapo ndio walikuwa naombea. Na wakati sasa wewe umekuja kutafuta kuni, haitakuwa mzuri. Msijaribu. Kuni hizi zitakatakatwa vizuri sana ili hata unaweza kubeba, lakini usije kubeba. Waacha zikae mahali zitawekwa zote mpaka siosee hapo. Kama hakuna mama ako na miaka 80, 90 ama 90 asije. Wewe kama ni mdogo, tafuta njia zako za kutafuta kuni. Kama ulikuwako, ulikuwa na namna ulikuwa unatumia, tafuta na njia hiyo, lakini ya Mugumo usijaribu kukaribia. Ninamuomba msikubali kuigusa.
Mugumo haikulalia chochote, haikuwa mtu, hata gari zinapitaga hapa, lakini gari zilikuwa zinapita. Kwa hivyo tunasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunamshukuru. Kwa hivyo yale tulikuwa tumeona ni ya kwamba jambo kama hili Mugumo ikianguka, wazee huwa wanakuja wana.
Ama kweli itikadi kali kutoka kwa jamii ya Agikuyu kuhusiana na mti wa mugumo. Tukisonga mbele, giza totoro limegubika eneo dogo la